Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lizer Classic. Huyu ni producer wa Usafini, lakini pia anafanya kazi pia na wasanii wengine, au sio? Yeah, sasa huyu bwana producer huyu ameweza kuona kitu ambacho Nandy kaweza kukifanya cha kuweza kuposti habari kwamba bwana tayari soon anaenda kuachia kolabo yake ambayo ni Da Remix number 3 akiwa yeye pamoja na Usher. Unaona bwana, na ameposti DM Nandy kwamba bwana Usher alimfuata na kumwambia yo beautiful kupitia manake DM huko. Usher alimfuata Nandy na akamwambia yo beautiful, love your new banger, wanna give you a verse, kwamba bwana mrembo, nimependa wimbo wako mpya na nataka nikupe verse. Na Nandy akaja akamwambia kwamba yo brother, let's do it bro, I'm ready. Akaweka emoji ya moto. So Usher akaamua kumpa namba yake pale mawasiliano yake, alafu Usher akamwambia kwamba catch me ASAP, catch me as soon as possible. Na Nandy akamwambia sure brother, unaona bwana, na akaweka emoji ya kushukuru. Sasa Lizer baada ya kuona hivyo kwamba Nandy kaposti hivyo vitu, akaja akaandika kwa ushauri wake kwamba mimi ndo ningekuwa Nandy ningesubiri zimebaki siku kama 3 hivi wimbo kutoka ndo nikaposti hizo chats. So Lizer anasema anaona kama Nandy kakosea, kwamba yeye ndo angekuwa Nandy angesubiri zimebaki siku kama 3 wimbo kutoka ndo akaposti chats kama hizo. Unaona bwana, ndo akaposti hizo chats. Na huyu akaja akasema kwa hiyo nyie mnamuona Nandy hana akili. Huyu akaja akasema kwamba ndo ujue jinsi gani itakavyomponza, hakuna tena remix hapo, niko pale. Yeye akaja akasema Nandy kazingua sana, parefu sana. Yeye akaja akasema kwamba unataka kuniambia Nandy hajui kuna watu hawampendi, hawapendi kuona mziki wake unafika mbali? Si anajua, itoshe kusema anajua nini anachokifanya. So tulia tungoje remix, sawa eh? Yakaja akasema kwamba nahisi nafikiri ni kiredio mzee wa kwamba nahisi wanafikiri ni kiredio mzee wa picha mbao. Huyu akaja akasema kakurupuka, anasema kwamba hilo mkubali mkatai, maana kachekiwa saa 1 jioni, yes saa 2 kasha posti. Anasema yani ni kimuhemuhe, hajaipa nafasi akili yake kuweza kuwaza, akiposti nini kitatokea, yani kazingua parefu. Kwa sababu kwamba mimi ningelikuwa Nandy nisingeposti chat ya jamaa kabisa. Anasema kwamba wenzetu wanapenda sana privacy. Ukicheki hapo kuna namba yake. Yakaja akasema pia kwamba ichukue kama unaiona. Kwa sababu kwamba kiukweli kazingua, yani kaionyesha dunia Usher ndo kamshobokea. Sidhani kama Usher ata appreciate, labda awe mzungu sana. Yakaja akasema pia kwamba sasa mimi nimuonee Nandy wivu. Usher angetaka public angemposti Nandy alafu akaandika hiyo caption kwenye Insta. Why kaingia inbox? Anasema kwamba think smart brother. Akaja akasema huo ni wivu cause hamna shida yeye kuposti. Usher intention yake ni kuweka verse full stop. Imepostiwa haijapostiwa haimrudishi nyuma kufanya alichokuwa anataka kufanya. Mpongezeni huyo mwanamke, acheni uchambuzi usiokuwa na maana. Kwa sababu kwamba mimi nimuonee Nandy wivu, ni mshindani wangu au anatangaza biashara ya mshindani wangu? Mbona huna point wewe? Anasema huoni jamaa kitendo cha kudis alivyoposti public, manake anamtakia Nandy mazuri, kuwa angetulia hadi hakikisha kwamba wimbo umetoka ndo akaposti. Sasa huo ni wivu. Think smart brother. Hata psychologist hawashauri do not let people know your next move. Anasema kwamba miezi miwili iliyopita ulikuwa unajua kama Nandy atatoa remix na Alikiba. Yakaja akasema hauna point ya msingi hapa, naona wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba Nandy kaposti ili muache kuifuatilia mapozi. Anasema kwamba akili mtu wangu.
Yakaja akasema kabisa namuelewa, umemuelewa kama mimi. Nandy ana akili sana huyo dada. Yakaja akasema ila akazingua, hakuna remix hapo tena. Kwa sababu kwamba ilikuwa ni plani yake juu mbona asingesubiri kama siku 3 zipite. Kwa sababu kwamba WCB supporters wote utawasikia ndio. Anasema kwamba kwa kuwa wanaonaga wao ndio wapo sahihi. Kila mtu na maamuzi yake jamani. Anasema mngetaka hivyo mngeolewa na Billnass basi ndio mfanye hayo maamuzi. Hii akaja akasema Lizer kaongea point, ila Nandy na yeye ametaka kuonesha, ametaka kumkomesha Baba Levo. Anasema ndio maana amefanya maamuzi kama hayo. Yakaja akasema sio lazima kukaa kimya, mnatakiwa muwe busy kumpongeza, yani kusema kutosema sio issue. Anasema kwamba the big thing ni kachikiwa. Yakaja akasema tokea lini Lizer akatoa ushauri wa kujenga kwa Nandy? Akili mtu wangu, wanahofia matikiti yao yatabuma. Yakaja akasema kwamba hakuna kusubiri hapo hapo, hiyo kolabo Mungu amepanga na hakuna wa kupiga. Anasema kwamba na amefanya vizuri kuposti, ndio wachawi washindwe in Jesus name. Anasema sisi tunakupenda sana Nandy, tunakupenda sana Nandy. Naona bwana, so ni mashabiki zake. Wengine ndio hivyo wana support, lakini wengine wanakataa. Yakaja akasema pia kwamba usimpangie Nandy kukaa na kitu moyoni, anaweza kafa watu wasijue. Yakaja akasema kwamba labda Asheri Sanga na sio Asha wa Marekani. Yakaja akasema pia kwamba mimi siwezi kuwa Nandy. Yakaja akasema kwamba watu wapo kimkakati, ukuta jamaa anataka nyama. Huyu akaja akasema Nandy furaha ilimzidi jamani, mwacheni tu afanye kile roho inapenda. Kwa sababu kwamba sema si ndio nyakati za mwanzo mwanzo. Tunajifunza kutokana na makosa. Go Nandy.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.